Naam, kamata hekima 10 za leo zikufae maishani. Mwandishi na msomaji wako ni Seen Mastory, inayepatikana kwa simu namba 0657 500 686. Hekima ya kwanza: acha tabia kujifananisha na wengine katika kile wanachofanya. Njia zao na maisha yao ni tofauti na yako. Ukiifatisha utaumia na kuchelewa kufanikiwa. Chako ni bora, kitumie vema, utatimiza ndoto zako. Hekima ya pili: mtoto yoyote awe mwanao au la, aikuomba fedha, usipende kusema sina, la. Atakuwa akijua ya kuwa kukosa fedha ni kitu cha kawaida na itamletea athari atakapokuwa mkubwa. Mwambie, subiri mwanangu, nitakutafutia nikupe, hata kama unayo. Hapo atakuwa akijua kuwa kumbe fedha inatafutwa. Atakapokuwa mkubwa, jamii yako itavuna mwengi kwake. Hekima ya tatu: muweke karibu yako kila mtu ili kuyavuna maarifa yake, hata kwa namna yoyote, iwe upuuzi au weredi. Kumbuka, hata ujinga ni darasa na elimu tosha pia. Inategemea utautumia vipi. Ukiutumia vizuri, utayavuna na utayafanikisha mengi. Hekima ya nne: usijione wa pekee kwa kile Mungu alichokubariki ambacho wengine hawana. Kumbuka, heshima ya tajiri ipo mikononi mwa maskini. Ukitaka kulijua hilo, kamuulize Bakhresa, atakueleza. Hekima ya tano: elimu ya shule isikupe kiburi. Kumbuka, cheti sio uwezo, ni karatasi tu, na maarifa ya shule hayana thamani yoyote kwako kama huna maarifa ya mtaani. Unaoona mtaani waheshimu sana sana, wanayafahamu mengi kukuliko. Hekima ya sita: akufanyaye ubaya wacha ukimya liwe jibu lake. Fanya hivyo utakuja kunishukuru. Hekima ya saba: tafuta connection, kiu yako ya mafanikio ipo ndani yake. Rasilimali watu ni mtaji, watumie vema upate kitu. Hekima ya nane: akuombaye msaidie bila kujali umri au mazingira. Huo ni mgodi, ipo siku utatema tu, kama sio duniani basi hata mbinguni. Kumbuka, matokeo ya kumfanyia ihsani mwenye uhitaji hurudi kwa uzuri, yakirudi kwa ubaya, jiulize utoaji wako ulikuwa wa aina gani? Labda kuna sehemu ulikosea. Ulichopanda ndicho utakachovuna, usijisahaulishe. Hekima tisa. Maumivu yako ni siri yako bro, ya hifadhi moyoni mwako, kwani kisababishi chake huu ni udhaifu wako tayari. Mshambulizi akikijua utaumia. Hekima ya 10: usiingie katika kazi au fani yoyote kwa mhemko au kisa mtu fulani yuwafanya. Kumbuka, gharama kuna kile kitu ambacho unakifanya mwenzako ni kubwa mno na kunahitaji muda mrefu wa ukifanyia uchunguzi. Otherwise, fanyia kazi ulichonacho utafanikiwa, na hicho ndicho bora kuliko cha kunakili. Hekima hizi zimeandaliwa na Seen Mastory, inapatikana kwa simu namba 0657 500 686. Asante na karibu tena katika hekima zijazo. Amen.